Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Wema Sepetu bwana ameweza kuguswa nacho na design kama kachukizwa Unajua zile, kwa sababu unajua bwana, watu mashabiki hawa bwana aga tunakuaga hatuna limitation ya maneno.
Okay. Kabisa. Unaamua kuandika tu chochote.
Unaamua kuandika kichochote ambacho unajisikia, na ni kweli ni haki yako na una uhuru, kwa sababu Tanzania yetu ni nchi ya amani.
Una uhuru wa kufanya hivyo
Kwa hiyo nchi ya uhuru.
ya uhuru,
Kwa hiyo kila mmoja ana uhuru wa kuongea, uhuru wa kuandika, uhuru wa kufanya chochote, lakini usivuke sheria, Mipaka ya sheria.
Lakini usivuke mipaka. Itakuwa sasa ukivuka sawa, una uhuru wa kuandika, ukaenda kwa sababu mimi na wewe waweza kuandika chochote, ukaenda kwa nyumba ya mtu kaanza kuandika maneno ya ajabu, sheria inafuata mkondo, unapigwa sela kwanza siku 10, kula maharage.
Wake. Sasa Wema Sepetu bwana, yeye amekuja na kuposti tu, kumposti babake, alafu akasema kwamba heri ya kuzaliwa, heri ya 77 ya siku ya kuzaliwa. Manake leo alikuwa anaiti kama angekuwepo duniani, angekuwa hai, angekuwa anakamilisha miaka
Angekuwa hai, 77.
Anasema kwamba kwako Ribla Daddy, my sweet father, my first love, keep resting easy. Anasema I love you, I miss you. Unaona, kwa hapa alikuwa tu anaashumu kwamba leo bwana baba yangu ungekuwepo tungekuwa tunasherehekea miaka yako 77.
babake 77, okay.
Lakini asivi haupo. Sasa shabiki mmoja hapa akaja akasema kwamba sasa hiyo happy 77 ya nini?
Inatoka wapi?
Anasema kwamba inakujaje hapo? Anasema kwamba hebu mastaa muache drama hadi kwa wazazi tena ambao hatupo nao. Pumzika kwa amani baba Wema, we love you. Yani amemalizia vizuri, lakini Sasa huyu inavyoonekana ni kwamba hajaelewa.
vizuri, lakini alivyoanza.
Hajaelewa kwamba hiyo happy 77 ni ya nini.
Ya nini?
Lakini huyu Wema Sepetu alichokuwa anakimaanisha ni kwamba happy 77 birthday, maana yake leo alikuwa anasherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa, right? Kama angekuwepo angekuwa anakamilisha miaka 77.
77.
Unaona? Sasa huyu hapa yeye akadhani kwamba labda toka ametangulia mbele za haki kwamba leo ndo anakamilisha miaka 77.
Toka ametangulia mbele za haki. 77.
Ndio maana anamwambia kwamba inakujaje hapo?
Inakujaje hiyo?
Unajua zile. Kwa Wema Sepetu bwana akawa amekerwa Na lile jibu la huyu ile comment ya, ile comment ya huyu shabiki.
Hapendi. Huyu shabiki, okay.
By the way anaitwa Mada Muhero. Anaitwa Madam Hero, au sio?
Madam Hero.
Mimi nilikuwa nadhania Madam Muhero. Madam Muhero.
Madam Hero.
Kumbe Madam Okay.
Madam Hero.
Wema Sepetu hapa akaja akamwambia kwamba Madam Hero, akamtukana sana hapa, wewe sijui unajua zile. Amekasirishwa manake.
Okay.
Akasema kwamba usiingilie, usiniingilie na baba yangu mbwa wewe. Akasema kwamba nimeamua mimi nimuishi hivyo, una tatizo drama na wewe si ufanye, kuna aliyekukataza? Ndo nishasema una tatizo. Akasema kwamba na next year nitaandika 78 kima wewe.
Wema Sepetu sasa anawajibu madada watu wanaozingua, anawajibu sana.
Kwamba usiniingilie mimi na baba, Babangu.
Usiniingilie mimi na babangu. Mimi ni baba, huyo ni babangu, wewe anakuhusu nini?
Akasema nimeamua nimuishi hivyo. Una tatizo?
Na next year namuishi miaka 78.
78. Kuna tatizo pia?
Tatizo pia. Alafu akamwambia kima wewe.
Sasa hapa naona comment za watu bwana zimekuwa ni nyingi sana baada ya Wema Sepetu kuwa ameandika hivyo. Kwanza hapa anasema kwamba achana naye dada Wema huyo. Kuna sasa kwamba Wema asante kwa jibu lako safi. Kwa sasa kwamba ukipendwa pendeka na ukiona wachukiwa, jua wapendeza. Niite Cory kutoka 254 Araski shout. Maana yake huyo ana maana gani huyo? Kwamba na ukiona wachukiwa jua wapendeza.
Jua Wapendeza.
Kwa sasa kwamba Wema Sepetu anasema kwamba we mjinga, acha hizo, ishia huko huko. Naona huyu hapa, naona muungana na yule, hawa ni maheta hawa.
Haters wameanza kumshushia ujumbe za ajabu.
Kuna sasa kwamba Wema Sepetu nakupenda sana mama, usiku mwema, kwa sababu aliposti night, au sio? Kuna sasa kwamba Wema muongezee dozi nyingine ndogo. Kuna sasa kwamba anasemaje Wema, achana naye kipenzi, ana laana huyo. Kwa sasa kwamba Wema una paniki sana ise. Mwenzangu, hebu relax, hii ni Insta tu.
Panic yakafika hadi mbali sana, maneno ya watu. Yaani unajua ukijibizana unazidi kupata, unapata hasira bure. Kwa mfano tena hapo unaweza kumjibu hivyo.
Jamaa akaja kwa spidi sasa akaandika kitu kibaya zaidi, ndio unapata hasira bure.
Kuna sasa kwamba WEMA Sepetu wasikuchezee kabisa baby, kwa sababu anasema kwamba wasikuchezee kabisa baby kwa baba yetu, tena wakome nyau wakubwa. Eti kima oh. Anasema kwamba umechambwa na umechambika. Kuna mesa kwamba usipende kumkwaza mtu, kwani kuna ubaya gani kufanya hapo? Anasema kwamba kama wazazi wako wote wako hai, mshukuru sana Mungu, ila usiombe ya kukute.
Huyo unajua yule aliyecomment alikuwa hajaelewa kabisa alichokuwa anamaanisha WEMA Sepetu.
Alikuwa hajaelewa, yani yeye alizani kwamba labda WEMA Sepetu kakosea.
Labda kakosea. Ndio maana hata mwishoni kuja kaangalia akaandika vizuri kabisa yani. Lakini hapo mwanzoni sasa ikaonekana hajaelewa anaandika hivi anamaanisha nini? Sasa kwa hiyo inaitwa kukurupuka. Akawa amekurupuka akatype haraka haraka, lakini alikuwa hajakaa akaichunguza kwamba hii hapa WEMA Sepetu anamaanisha nini?
Sasa kwamba usipende kumkwaza mtu, kama wazazi wako wote wapo hai, mshukuru sana Mungu, na kuondokewa na mzazi inauma mno. Huyu hapa mwingine anasema kwamba bora umemjibu maana ametulia. Kuna sasa kwamba Kiarabu anasema kwamba Kiarabu madam. Maana gani huyo Kiarabu madam?
Kiarabu.
Kuna huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo WEMA Sepetu, mwambie huyo tena kukome kabisa.
Acha mazoea.
Ache mazoea.
Sio vizuri.
Sio kabisa.
Mdada wa watu mpole, mdada wa watu mchangamfu, mdada wa watu hana jam na mtu. Lakini ndio hivyo, kuna watu wanamuingilia, wanaanza kumjibu, wanamwambia vitu vya ovyo ovyo.
Kuna huyu hapa anasema kwamba WEMA Sepetu sio kitu kizuri kugombana kwenye mitandao ya kijamii na watu ambao sometimes huwajui. Anasema unajua ukigombana na mtu ambaye humjui, though amekuingilia vitu ambavyo havimuhusu, you just need to acknowledge your action. Anasema usingetoa lugha chafu hivi, haipendezi kabisa kwa mtu ambaye wewe kwamba kwa mtu kama wewe kutoa maneno machafu namna hii, you need to ignore sometimes because at the end of the day watu wanakujua wewe, sio yeye aliyekuingilia. Au sio?
Kabisa.
Huyu anamaanisha kwamba WEMA Sepetu asingetoa.
Asingetoa kwa sababu yeye ya, kwa sababu yule hafahamiki hata.
Unajua pale ametokana na tusi kabisa.
Lakini ule kuja kujibu WEMA Sepetu umejibu hivi, basi wewe unaonekana wewe ndo na madhaifu fulani. WEMA katukana hivi, WEMA kafanya hiki na hiki, lakini yule ndo hatajulikani yupo wapi, anafanya kazi gani, labda hata ni sio mtu, ni roboti. Yaani ndio hivyo maisha bana, ukuta unajibizana na mitambo.
Kwa hiyo sasa kwamba mimi WEMA Sepetu akaja akamjibu huyo aliyesema kwamba sometimes pia unatakiwa upuuze vitu vingine.
Yep. Kweli.
WEMA Sepetu akaja akamwambia kwamba mimi pia ni binadamu, sipendi kuchangizwa pale ambapo nazungumzia kuhusiana na watu wangu wa karibu, hasa wazazi wangu.
Okay.
Maanake hapendi sana hilo swala.
Hapendi mtu anakuja anaingilia kati mambo ya familia yake, anaanza kuongea na yeye, anataka aijue familia wakati yeye ndo kaandika kitu kama kile. Okay, WEMA amemjibu yule mdada aliyesema kwamba ni vibaya kujibizana mtandaoni, kutukana mtandaoni.
Huyu hapa anasema kwamba pole madam, ila mimi nimeona ni vibaya kufanya hivyo, haki kidini yangu hairuhusu, ndo maana nikasema.
Yule aliye comment madam hilo.
Maanake amekuja kujitetea, au sio?
Yep.
Okay, kwamba pole madam kama nimekukwaza, lakini mimi nimeona kwa dini yangu, kwa imani ya dini yangu inanikataza, ndio maana nikasema hivyo.
Ya dini yake.
Lakini sometimes pia maisha ya mtu bwana, hutakiwi kuyaingilia.
Okay. Takiwa ingiliwe kweli.
Kuna huyu hapa anasema kwamba sometimes watu wanakuwa kama okay, anasema kwamba kama vile wameona guest mpya, anataka sasa ingie bila bwana. Wanamuhusu nini wewe? Kumuishi dadi yako, kwamba yanamuhusu nini yeye kuwewe kumuishi dadi yako? Achana nao hao mbwa madam.
Okay.
Unaona? Unaona hapa comment za waja ni nyingi sana. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.